Nandi County is mostly known for tea farming and dairy production, but deep in its hills, one farmer is drawing attention to something unusual. In Chepsangor village, Archdeacon Japhet Sugu has transformed part of his farm into a crocodile sanctuary, offering students a rare learning opportunity while opening up new economic prospects for the local community. Macharia Mbugua visited the Bustani la Edeni farm and brings us this remarkable story of conservation.
He started the venture in 2018 by first acquiring a change of use permit from the county government for his then agricultural land to recreational and religious activities. He would later approach the Kenya Wildlife Service and was licensed to keep 4 species of wild animals.
Wakaanza pia process ya kutuma researcher wao, akakuja akafanya research, akaona kweli ni wanyama gani wanaweza fugwa hapa. Alafu baadaye sasa ndio wakanipa license ya kuweka crocodiles pamoja na ostrich pamoja na tortoise na guinea fowls. So two birds and two reptiles.
While the idea initially sparked fear within the family, Sugut's wife Esther has since become the primary caretaker of the crocodiles. Well, Esther Sugut, the wife to Archdeacon Sugut here, is the person who does the cleaning and the bigger part of feeding these crocodiles. Maybe just to have a word, Mama Esther, wewe huwa unaosha aje hapa ndani?
Saa zile wanalala kwa ponti ile ingine, inaosha pande hii na wametulia tu ndani, lakini saa zile wameshiba.
Sababu?
Sababu wakiwa na njaa it is very dangerous, kwa sababu wanahitaji kitu ya kukula.
Na sasa mtu kama mimi naweza ingia hapo ndani na kuosha?
Uwezi, kwa sababu uko na uoga na wanasikia harufu tena, wamezoea. Kroko, kroko, kroko. Kroko.
Over time, the reptiles have even learned to recognize her voice and scent.
Wameelewa sauti yangu. Nikiita kroko kroko, wanainua kichwa wakitaka kujua iko chakula iko ama iko namna gani. Ninalisha after 3 to 4, 2 to 3 weeks kabla sijalisha tena, kwa sababu they are slow eaters, slow digesters.
The crocodiles are fed on rabbits and chicken, with each consuming at least 1.5 kilograms of meat per feeding. Initially, neighbors were uneasy about the risks of keeping such dangerous animals in the village.
Vile tulikuja hapa, unajua sio kitu yenye tumezoea, tulikaa mbali. By the time goes tukazoea sasa, tukaona kumbe haikuli watu.
Mungu hawa wanyama wakuje, tumepata wageni wengi, na pia kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa ambaye ni wajirani wetu, na pia watoto wetu wanafurahia pia wanapokuja sehemu hii kwa kutembea, aidha wanafunzi wa shule ama wa kanisa.
The crocodiles are now mature, and Sugut says the next phase will focus on breeding. He plans to apply for a license to sell crocodiles to other farmers and venture into the leather industry by selling crocodile skin.
Forward, I hope God going with us and KWS assisting us with guidance and research. We would also want to request now license ya kuweka monkeys, ya kuweka snakes, and also several other birds.
For Archdeacon Sugut, this is more than just education and leisure. This is also a religious activity where man appreciates God's creation. Anyway, keep distance. Macharia Mbugua, NTV, Chepsangor, Nandi Hills, Nandi County.